Sasa mpenzi, kama nilivyokuambia juzi, leo ndo ile siku yetu, boys day out. Natoka na marafiki zangu, we drink, we have fun. Unajua stress tena wanaume.
Ah, ndo leo.
Ndio.
Live location yako iko sawa?
Sijawasha.
Nisaidie kuiwasha.
Niwashe location.
Mhm.
Haina shida. You know, mimi na wewe haina shida. Nawasha.
Alafu mpenzi, huko unapoenda mna wanawake?
Darling, nisikilize. Ni boys day out, sio girls day out. Hakuna mwanamke, trust me. Do you trust me?
Yeah.
I'm your man.
Okay.
Ndio.
Basi niambie neno lolote zuri.
Neno zuri. Yanga bingwa.
Bana, mko serious.
Hapo ndipo serious, sababu nilete matani sasa. Hamna bwana, come here baby. I love you. Geuka kidogo niwe. Ah, mali yangu. Unanijulia? Unanijulia sana. Mimi nawaambia wadogo zangu.
Noma sana.
Ah, kwa tunakuwa ngapi leo? Nijue na cheki pisi ngapi hapa kwa kipusa?
Mimi na mwanangu mmoja hivi Mwarabu anatimba muda sio mrefu.
Ah, una marafiki wengi na wewe.
Sasa mimi si mtu wa watu.
Au sio? Chap chap sasa tusilaze damu.
Oi, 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 oi.
Oho.
Ah.
Barida.
Kama kahawa.
Unyama. Kama kaa.
Kama kawa.
Mwarabu eh?
Mwana huyu hapa.
Hapo akishua nini?
Hadi mapema wakishua huyo.
Ah, ananukia. Mafuta mengi eh?
Ya.
Hatari hatari. Unyama. Karibu mwanangu, kosikia. Pisi 16 zinatosha.
16.
Ah, zinatutosha.
Zinatosha.
Ya.
Wale mtumie message kipusa hapa. Pisi muhimu. Unasemaje?
Umesikia Mwarabu? Bila huyu mwanangu nisingewajua watoto.
Sasa unasema hivyo. Yaani ungetulia na mimi kabisa mdogo wangu, ungejua ni wakubwa. Kwa sababu mimi nilikuwa nakupigia pasi ya upendo.
Nakumbuka.
Xavi Iniesta, Xavi Iniesta, Busquets.
Sasa umesikia mwanangu? Umeona jamaa? Ana machimbo kibao hapa hapa Bongo. Lakini sasa chimbo lake moja tu hapo Masaki. Noma manywele.
Anasemea chimbo la Masaki lile. Mdogo wangu lile la Masaki kwanza lile la mawaziri diplomat, watu class, high class, high end. Bila mimi uingii pale.
Kwa hiyo tukitoka hapo tunaenda.
Lazima, lazima mimi kila siku kabla sijaenda nyumbani hivi naenda pale kutia sign. Lazima.
Abujubuju.
Abu Juju, mke wangu?
Akijua.
Ah, hana akili. Mke wangu hana akili hiyo. Mimi namjua. Mimi namjua. Wife hana akili hiyo.
Umesikia Mwarabu? Huyu bwana fundi.
Yaani unasikia? Mke wangu miaka 6 yupo hapa. Hapa.
Hapo.
Anacheza tu.
Hivi.
Yupo hapa. Sio yeye tu, hadi ukoo wake wote. Kwa sababu juzi alikuja kazini yake mmoja mweupe kama yeye vile. Amenyoka hivi.
Vitu vyako.
Cheupe chembamba kizuri. Vitu vyangu. Sasa nani Yesi akaenda kazini, mimi nikabaki na kazini, na mimi nikaingia kazini kwa kazini. Kazi kazi. Sasa hivi mjamzito. Mtoto wangu ajui.
Hiyo damu yako.
Damu yangu lazima niijali kidogo.
Damu nzito kuliko maji.
Kuliko maji.
Hii. Afu ng'ombe hazeki mahindi.
Azeki mahindi. Unajua ana akili. Huyu ana akili sana.
Kichanga.
Ah, sijawaambia. Ngoja nionyeshe picha hapa. Cheki. Cheki hiyo. Cheki hiyo.
Rangi zako.
Ananielewa rangi zangu huyu. Hii mama ana miaka 55. Ana pesa chafu. Yupo wizara ya michezo pale. Hajatosheka anataka michezo yangu sasa hivi. Alafu mimi simuoni. Alafu nishaongea naye, nani ligi si zinarudi? Nimemwambia nunulia nani decoder 15,000 ya DStv ile.
Eh bwana.
Sasa mimi nishindwe kulipa 11,500 ya DStv poa?
Haikushindi.
Kwa sababu leo tarehe 12 usiku kuna UEFA Super Cup. PSG Aston Villa. Saa 4 usiku hiyo. Mimi nalipia tu nani DStv poa hapo. Sasa Jumapili tarehe 16 kuna Community Shield ya Uingereza, ngao ya hisani. Man City Arsenal saa 11 jioni. Yaani unaambia tumetoka FIFA World Cup, ligi zinaanza na DStv. It's on, moto ule ule. New football season. Sasa mimi nawaambiaje? Mademu wanitesi. Mimi nawapanga tu, akitoka huyu anakuja huyu. Akitoka huyu anakuja huyu. Kwa sababu mimi bado nipo vizuri. Jointi.
Mazoezi mengi.
Mazoezi. Mimi mtu wa mazoezi. Mimi mtu wa mazoezi unaambiwa. Au unasemaje mzee?
Vipi asali yao?
Usiniite hivyo. Ni Rashidi.
Oya oya Mwarabu vipi?
Huyu sio Mwarabu, huyu sio Mwarabu. Huyu Abu
Basi rudi nyuma. Mimi sasa mimi napitaje?
Ungenisikiliza kwanza, hapo unapita vizuri tu bana hivi.
Siwezi kubana kwenda kokote.
Hebu ngoja
Rudi nyuma mimi nipite.
Ngoja nikuelekeze hapo.
Wewe ngoja msifanye chochote, ngoja niwatolee hapo. Msifanye chochote. Haka njia huwa ni kembamba hapo. Ngoja niwatolee.
Nyosha kwako ni
Si mnataka iende hivi iende hivi. Hii njia huwa ni ngumu, mimi naijulia wangu.
Sasa unasikia ndo namuelekeza hapa ni
Kaka, mambo yasiwe mengi, wewe rudi nyuma.
Nishaelewa kaka. No. Nishaelewa. Si iende hivi iende hivi. Sasa nikusaidie dada, nikupitishie hapa. Huwa ni pagumu hapa. Huwa ni hivi watu wangejenga hapa.
Hebu mwache.
Sababu njia ni ndogo. Sogea hivi nikupitishie hapa.
Ila kama uelewi.
Nishaelewa jamani, wewe unaenda hivi iende hivi. Shida nini sasa?
Ndo nasema hapa.
Jamani, mbona ongea sana, mimi nitaviacha sasa. Ya, sio kama nishaelewa au? Nishaelewa, ngoja nikupitishie.
Blaza, blaza, blaza. Hebu nisikilize niangalie. Kaka, ni unakunja kushoto kwako kidogo.
Ah! Nishaelewa.
Ungenisikiliza sasa mpaka mwisho.
Nishaelewa.
Anagonga huyo. Aya, ameshagonga. Nilikwambia. Blaza, nilikwambia. Shuka. Njoo uone mwenyewe, njoo. Njoo. Haya, angalia hapo.
Unikumbuke.
Sio unatoa macho, ona ulichokifanya. Mimi nakuelekeza na kuelewesha kabisa, nakwambia niangalie mimi. Unajibu nini?
Sasa nimekuelewa. Samahani. Samahani sana. Mimi ni fundi.
Sasa kama fundi si tengeneza hapo.
Sio fundi wa magari.
Fundi wa nini? Eh? Tu
Ujenzi.
fundi ujenzi.
Mimi ni fundi wa ujenzi. Tarehe 14 ndio tuna semina pale Mlimani City. Tunakutana mafundi wote. Kampuni ya Magic Builders International imetuita pale. Yaani kama ni fundi tunachukua kadi unaenda pale. Sasa mimi nina kadi tayari, kwa hiyo ni uhakika.
Sawa, sasa si, ile si ni semina ya mafundi, si ndio? Si Magic Builders semina ya mafundi. Yaani wewe issue ilikuwa ni kunielewa tu, kwa sababu mimi muda nakupa maelekezo ulivaa, nimeshaelewa. Hii gari ilikuwa wewe ukunje tu kidogo kulia.
Ah, nishaelewa.
Wewe ukienda kwenye gari tena nakupasua.
Basi itakuwa nilielewa.
Mimi nimenyooka mzee, nakwambia kabisa, kombe hawabebi.